Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Dodoma City TV. Karibu tuendelee kutia jicho na kuangaza miradi mbalimbali ya maendeleo iliyotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kata zote ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma, ambapo leo jicho letu limeenda kutia nanga kwenye kata ya Ntyuka, kata ambayo imebarikiwa na kutunukiwa miradi lukuki ya maendeleo ambayo hakika wananchi wa Ntyuka wana jambo la kujivunia. Kata ya Ntyuka imeguswa kwenye kila sekta ikiwemo sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya elimu na sekta ya barabara.
Na mwaka 2023 tukaingiziwa fedha kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya ukarabati wa hili jengo. Na tulivyoingiziwa, shughuli zilizofanyika, waliezua paa yote na kuweka paa mpya, lakini pia tiles jengo lote ikawekwa, rangi ikapakwa katika jengo lote. Kwa hiyo wakafanya hivyo na zahanati ikapendeza, lakini vilivyobakia ni vitu ambavyo bado havijafanyika, lakini tuna imani katika serikali yetu hii sikivu tutaweza kusaidiwa vilivyobakiwa.
Napenda kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukarabatia zahanati yetu ya mtaa wa Ntyuka. Namshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, namshukuru na mbunge wetu pamoja na diwani kwa ukarabati wa hii zahanati yetu, wametuboreshea. Kwa kweli tulikuwa tunapata zamani huduma mbali, sasa hivi tunapata huduma karibu. Tunashukuru manesi wapo, madaktari wapo. Tunashukuru serikali tunajifungulia hapa hapa. Zamani tulikuwa tunapata shida sana. Hivyo kwa hayo napenda kuishukuru serikali yetu. Asante.
Tunaishukuru serikali kwa kutusaidia kuiboresha zahanati yetu ya Ntyuka. Tumekuwa tunapata huduma mbalimbali ambazo tulikuwa hatuzipati kwa wakati. Pia tumepata wahudumu wamekuwa wengi. Tunaishukuru sana serikali.
Mahali hapa tulipo ni tenki ambalo limejengwa kupitia mradi wa COVID, maana tumechimbiwa visima viwili kwa mradi wa COVID. Mradi huu umeletwa na Mheshimiwa mbunge kupitia serikali kuu Anthony Peter Mavunde, ambaye aliiona changamoto baada ya kumpelekea changamoto ya kata ya Ntyuka kwa ukosefu wa maji kwa muda mrefu, lakini na yeye akafika katani akakiona kilio cha wananchi na hatimaye mradi wa COVID tukapata kuchimbiwa visima viwili na kujengewa tenki kubwa lenye lita 200,000. Kwa hiyo huduma hii inawasaidia sana wananchi. Wananchi mitaa mitano wananufaika katika mradi huu. Sema kulingana na ongezeko la idadi ya wakazi, wananchi wamekuwa wengi sana, imekuwa bado haikizi. Lakini tumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea mradi huu wa maji wa COVID-19 ambao tayari na sisi ni wanufaika.
Hapa mahali tulipo, tupo barabara kuu ya Ntyuka inayounganisha mpaka Mvumi. Ujenzi huu wa barabara umeanzishwa tangu 2023 chini ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, lakini kwa shinikizo la Mheshimiwa mbunge wetu Anthony Peter Mavunde, waziri wa madini na nishati. Ujenzi huu ni manufaa yake. Barabara hii hapa ni barabara ambayo inaunganisha kutoka Kilimani mpaka Dambo. Tumepewa kilomita 8 ambazo zinajengwa. Ujenzi huu bado unaendelea, na hivi kama unavyoona ulikuwa umesimama kidogo, lakini juzi alikuja waziri wa ujenzi akawa ametoa utaratibu kwamba Wachina watarudi site, na mpaka sasa hivi wamesharudi site, wanaendelea na kazi.
Mimi naweza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea barabara Ntyuka na miradi ya maji pamoja na mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Vile vile napenda kumshukuru diwani na mbunge Mheshimiwa Mavunde na diwani Mheshimiwa Mkobola kwa kutuletea mikopo na kufanikisha barabara kuwa akinifu katika sehemu yetu ya Ntyuka. Vile vile napenda kumshukuru Rais kwa kutia nguvu kwa kufanya barabara iwe kwa wepesi zaidi kufanikisha ndani ya mwezi huu alipoahidi kwamba itaanza kazi, wakandarasi wataanza kazi, na ni kweli wameanza kazi ndani ya mwezi wa 4 huu wameanza kazi, tunaona mafanikio yao, wameanza. Mimi kwa hilo napenda kumshukuru Rais pamoja na diwani pamoja na Mheshimiwa Mavunde mbunge wetu kwa kufanya kwa kutia nguvu kwa hilo kwa upande wetu. Mimi sina mengi, nashukuru kwa hilo.
Kwa muda wa miaka minne mitano aliyokuwepo mama madarakani, Mama Samia, shule yetu ya Ntyuka Sekondari imefaidika kwa miradi mitatu, ambapo mradi wa kwanza tulipata milioni 20 kwa ajili ya kujenga chumba kimoja cha darasa wakati wa Uviko. Lakini pia ambayo ilitusaidia, kile chumba kilitusaidia kupunguza msongamano madarasani, wanafunzi walikuwa na banana, kwa hiyo ilitusaidia.
Na kwa upande wa madarasa imepunguza msongamano wa wanafunzi darasani na imesaidia sana, sababu kwa kipindi hicho cha muda uliopita tulikuwa tuna wanafunzi wanabanana darasani, kwa hiyo wanakuwa hawapo, yani hawapo huru katika kusoma. Na kwa kumalizia, ni kwa upande wa kwenye vyoo, serikali imetuongezea matundu 7 ya vyoo, ambayo matundu hayo yatatusaidia sisi kupunguza msongamano wa wanafunzi chooni. Hii itasaidia kwa muda ule wa vipindi, kuna wanafunzi wao wanatoka wanaenda chooni, unakuta vyoo ni vichache au matundu ya choo ni machache, wanafunzi wanaweka foleni, wakati muda huo kipindi kinaendelea darasani anakosa vipindi. Kwa hiyo walivyotuongezea haya matundu ya choo yatasaidia katika yani wanafunzi wanapoenda chooni anafika darasani kwa muda na anaweza akajifunza kwa haraka zaidi kuliko akikaa chooni kwa kusubiria mwenzake atoke chooni. Kwa muda ule aliosimama pale anakuwa anapoteza muda.
Wakati wa ufanyaji wa mtihani tulikuwa tunapata shida sana, wengine tulikuwa tunafanya mtihani tunafanyia nje, hivyo vyumba vimeongezwa na kipindi cha mitihani tunaweza kufanya mtihani tukiwa huru, tukiwa darasani na tunapata afya ya upepo mzuri.
Kwa namna ya pekee na kila sababu ya kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita ya Rais kwa kutujengea majengo madarasa matano Kwa namna ya pekee madarasa yameweza kutusaidia, wingi wa watoto madarasani umepungua kwa sababu tulikuwa na wingi wa watoto darasani. Ufundishaji ulikuwa ni changamoto kwa sababu watoto walikuwa na banana mpaka mlangoni. Kwa hiyo ufundishaji kwa mwalimu kwa kutumia mbinu shirikishi ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo madarasa yalivyojengwa ikatusaidia kupunguza adha ya watoto wengi madarasani. Kwa hiyo mpaka sasa tuko namna kwa kiasi fulani watoto wameanza watoto wameachana, yani wanaachiana nafasi kati ya nafasi na mwalimu anaweza kuzungukia mtoto mmoja kuelekea mtoto mwingine.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mbunge wetu Anthony Mavunde, lakini pia na mkurugenzi wa jiji la Dodoma na diwani wetu Yona Andrea Mambala, bila kumsahau Melina Nzunda ambaye ni mtendaji wa mtaa huu. Shukrani zetu za dhati sana kwa Dr. Rais Samia kutujengea daraja hili kwenye mtaa wa Chidachi, kata ya Ntyuka. Maana daraja hili kwenye korongo hili ilikuwa ni changamoto sana ambayo ilikuwa inapelekea wananchi wanashindwa kuvuka hapa kwenda ng'ambo ya pili ambako ni Kikuyu Kusini ambako kunapakana na SGR. Lakini ujio wa daraja hili wananchi na wakazi wa mtaa wa Chidachi wananufaika sana na wanafarijika sana, na ninawapongeza sana serikali yetu kwa ajili ya kutuletea huduma hii ya daraja hili. Basi nisiwe na mengi sana, kwa hayo machache, nishukuru sana serikali yangu.
Mimi bana nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu pamoja na mbunge na diwani kwa kutengenezea daraja letu hili, maana tulikuwa tunapata shida sana kwenye kivuko ambacho kilikuwa tunakitumia pale. Tulikuwa hata tukijaribu kukirekebisha kidogo, maji yakija na kisomba, kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto sana kupita hapa. Saa nyingine tuna usafiri na tulazimu tena kuzunguka kule. Tunazunguka umbali mrefu ili kutokea upande wa pili. Sasa tangu umetengenezwa kivuko hichi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mbunge pamoja na diwani kutuwezeshea kivuko hichi, kutusaidia, na kimetusaidia sana na tumeona mafanikio yake, mafanikio makubwa sana.
Daudi. Napenda kuelezea kuhusu hili daraja. Kwa kweli sasa hivi linatusaidia sana, tofauti na hapo mwanzo. Mwanzo ilikuwa hili korongo linajaa maji, tunashindwa kuvuka, mvua zikinyesha maji mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida sana. Tunashukuru jitihada za Mheshimiwa Diwani na Rais wetu Mama Samia kwa kutujengea hili daraja.
Kwa nukta hiyo tumefika tamati kwa leo katika kata ya Ntyuka. Hiyo ni baadhi ya miradi mingi ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya sita kwenye kata ya Ntyuka. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano wa halmashauri ya jiji la Dodoma na kusogezwa kwako nami Musa Richard. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Dodoma City TV. Kwa heri